Jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo jamaa, nimefunuliwa, mbingu ipo jamaa, nimeshawishika, mbingu ipo jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo vijana, mbingu ipo, mbingu ipo wa mama, mbingu ipo, mbingu ipo wazee, wasikudanganye eti hakuna mbingu. Usidanganyike eti hakuna mbingu. Mbingu ipo, mbingu ipo jamani, lakini ni wachache wataiona, lakini ni wachache wataingia, lakini ni wachache tu wataiona.
Wanaofanya mapenzi ya Mungu ndio watamwona Mungu.
Haleluya. Shalom. Atukuzwe Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka kugusia pia mafunzo mengine. Nilikuwa nimeachia kuna huduma ya mwanamke na kuna huduma ya mwanamume. Haleluya. Lakini ni kwa sababu kanisani we are disorganized. Hatuko vizuri kwa sababu ya dhambi. Unajua dhambi ikiingia mahali inafanya hapo mahali panakuwa na confusion. Na confusion Mungu anatoka. Our God is not a God of confusion. Is not an author of confusion. Yaani Mungu hapendi confusion. Yaani kuna huduma ambazo zinatendwa vizuri na mwanamke na kuna huduma ambazo zinatendwa vizuri na mwanamume. Haleluya. Lakini pia huduma karibu zote zinahusika mwanamke na mwanamume. Haleluya. Yaani huduma ambayo mwanamke anajipandikizia sana na hawezi ni uchungaji. Ni dhambi mwanamke kuwa mchungaji. Haleluya, glory. Ni dhambi kubwa mno. Ni makufuru ya roho. Mwanamke haruhusiwi kusimama mbele ya kanisa ya kwamba haleluya, tunamwinua Bwana, kwa sababu hakuna mambo kama hiyo. Mwanamke, shut up. Listen. Mwanamke anaruhusiwa tu kuhubiri wakati ni wanawake peke yake. Kanisa lako liwe tu na wanawake, hata kukiwa na mwanamume mmoja, huyo ndiye anaweza hubiri. Kwa hiyo watu watakuja, niliambiwa na Mungu. Hapana, mwanamke anaruhusiwa kuhubiri nje ya kanisa. Haleluya. Nje ya kanisa kama kwenye mitandao, kwenye online, hizi vitu vingine unaruhusiwa kuhubiri. Kanisani unaruhusiwa tu kusimama madhabahuni, ni wakati wa kuworship. Na pia napenda muda mwingi wanawake wawe ndio wana worship. Worship ya mwanamke ni virahisi. Ama akiwa mwanamume akuwe na level za juu sana za kiroho. Haleluya. Ndio ikuwe tu akifanya nani kama wewe, tayari roho amemfurika. Nani kama wewe, nani kama wewe. Yaani akuwe mtu ule mwenye imani kama ya Stefano. Imani kama ya Stefano. Yaani viwango vya juu sana. Lakini mwanamke ni vyepesi, maana kuimba sio kuimba tena. Mtu ukiona anaimba, unaweza amefungua tu macho anawaangalia, sio Mungu. Huyo anapoteza muda. Ndio maana ni vigumu sana kujipata unaomba. Ni vigumu kujipata mtu ameimba mpaka watu wakaanza kuomba. Ni vigumu. Wengine wanaimba amen amen, sasa tena wanaanza. Hapana. Kuimba tu, kuimba inafaa uwe umefunika macho. Nani kama wewe? Yaani nataka imani. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu wa rehema, my Redeemer, kuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, kuna kama wewe. Hizo huduma za kuimba kwa crusade makanisani, mwanamke anafanya vizuri kumliko mwanamume.
Kwa sababu tena sauti za mwanamke muda mwingi, sauti za mwanamke ni sauti iliyoumbwa kuimba. Mbinguni malaika waimbangi tu wimbo wimbo, hapana. Kwa mfano kuna wimbo ya haleluya, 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 haleluya. Hiyo ni malaika wanawake ndo wanaimba hizo. Ya hale, hiyo sauti zao. Wanaimba na unasikia tu ya mara moja, yani wanamaliza kwa pamoja. Hakuna ya ya ya. Haleluya. Na sauti ya umati mkubwa wa malaika wengi wamekusanyika. Haleluya. Alafu wanaume wanahusika tu. Wanahusika tu pengine kwenye mambo kama ya amen, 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 yani hiyo amen, amen. Yani kuna sehemu za wanaume na kuna sehemu za wanawake. Ndio maana tuna sauti tofauti. Kuhubiri mwanamke hapana, ni dhambi. Maandiko yanakataa mwanamke kuhubiri. Watu wengi wamehubiri, na nadhani moja kati ya wahubiri ambao wamehubiri hiyo somo vizuri ni Ukweli Ministry. Ni ukweli, mwanamke hafai kuhubiri. Koskazi wanatenda dhambi kumruhusu mke wa Mbarikiwa na sijui wengine kusimama madhabahuni kwamba tunamshukuru ko, tunamshukuru Mungu ko, tunamshukuru sana ko. Ndio maana ukiona, ukitaka kujua mtumishi ni muongo, utaona mwana bibi yake anahubiri. Ni muongo sana. Ama bibi yake ko thamani. Huyo sio Mungu, ni wewe tu. Hakuna sijui ati wanawake, mwanamke uko chini ya mwanamume, period. Yaani ukimhubiri inafaa awe na mamlaka juu ya washirika. Ndio maana ni vigumu mwanamke kurudishwa juu ya mwanamume. Mungu hajawahi gairi, Mungu hajawahi badilisha maumbile yake. Mungu hajawahi badilisha nature yake. Yes, Priest Kainasi. Hajawahi kubadilisha. Alimweka mwanamume mwanamke, period. YouTube mwanamke anaruhusiwa kuhubiri na pia nje ya kanisa, lakini hauruhusiwi kusimama mbele ya madhabahu. Sasa inalingana na madhabahu ni gani. Haleluya. Tena wanawake muda mwingi ni waongo. Muda mwingi mwanamke ni mwepesi kudanganya. Kwanza ikienda upande wa Mungu, tena mwanamke hawezi akavumilia umaarufu. Umaarufu ni zaidi ya mwanamke. Akiambiwa tu leo niliokoka kwa mahubiri yako, sijui atajisi aje. Mwanamke kwa umaarufu ndo unamwangusha. Lakini mwanamke ni chombo kizuri cha Mungu kinachotengeneza ufalme wa mbinguni. Ndio maana ni rahisi mwanamke kumshuhudia mwenzake kwamba uokovu jamani ni wa thamani, umenibadilisha, niko sawa. Mwanamume mnaweza mkafanya naye kazi miaka 2, yeye huomba peke yake, hajawahi kuambia kuhusu Mungu na tena hatasema. Lakini mwanamke ni mwepesi, ndio maana kuinjilisha ni kitu kizuri sana kwa mwanamke. Lakini mwanamke aliye na roho, haleluya, glory. Na pia mwanamke kuinjilisha, mbona ikue kitengo kizuri, lakini haujiiti mwinjilisti. Mtu ni mtumishi. Hizo mataito ni za kishetani. Hizo mataito hazistahili, ni kujipa. Roho iliyo ndani yako ndio inainjilisha, sio wewe. Ndio maana mwanamke, mbona niseme mwinjilisti mzuri ni mwanamke? Ni kwa sababu mwanamke anafurikwa na roho wepesi kuliko mwanamume. Haleluya, glory. Kwa hiyo kuinjilisha inafaa ukimfikia mtu uwe umefurikwa na roho. Lakini sio kufurikwa na kwanza mbele ya mtu asema Bwana majeshi. Hapana, hapo ndiyo hekima ya roho inaingilia. Ya kwamba Mungu anataka hivi. Yaani hayo maneno ndio roho anayatoa. Haleluya.
Na ni vyepesi kwa mwanamke. Mwanamume atafika kwa mtu kuinjilisha, hajafurikwa na roho, anafikiri nyumbani watakula nini. Ni vigumu, yani mwanamume awe na level za juu ndiye ainjilishe, injili ifike mbali. Ukiona wenye wanainjilisha injilisha hawa wengi wamejichanganya na ma devil worship, ma Freemason, wengine wanahubiri injili za ajabu ajabu. Yani mwanamume sio mwinjilisti mzuri. Na pia kuna kitengo kizuri ambacho ni nabii. Mwanamke nabii mwepesi na mzuri sana kuliko mwanamume. Lakini pia mwanamke nabii muongo sana kuliko mwanamume. Mwanamke pia ni wa kuanguka rahisi. Sasa mwanamke kitengo cha nabii, nabii mke, napenda awe mtu ambaye hata kwenye Biblia manabii wametajwa sana, ambaye yani kitengo kimetajwa sana ni manabii wanawake. Ni wazuri maana wanafurikwa wepesi. Wanafurikwa wepesi na wanatoa ujumbe. Tena imani yao iko juu sana. Imani ya mwanamke iko juu kwa imani ya mwanamume. Haleluya, glory. Tuambiane ukweli, msione wanawake mkawadharau. Imani ya mwanamke iko juu ya mwanamume. Kulingana na tafiti sio za sayansi, tafiti za mbinguni. Mimi kila ninachokiongea kimetafutwa mbinguni na kipo mbinguni. Mwanamke ana imani kubwa kuliko mwanamume. Ndio maana makanisa mengi wora maseka utaona ni wanawake wamejaa. Lakini pia mwanamke ni mwepesi wa kuanguka kuliko mwanamume. Lakini mwanamke ni mtu ukimweka chini ya sheria anaenda mbinguni kwa wepesi kuliko mwanamume. Unajua mwanamke muda mwingi unaweza tu ukitaka kujua tabia zake na ana Roho Mtakatifu huwa anafurikwa na malaika. Nimekuambia ukijawa na Roho wangu hutendi dhambi. Roho wangu alafu malaika juu yake. Sasa ukitaka kujua mwimbie tu wimbo tu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, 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 Mungu wa rehema. Utaona akifurikwa, akifurikwa anatoa yote. Ndio maana mwanamke akiamua kuishi utakatifu huwa anaishi utakatifu toka moyoni mwake, toka ndani yake. Lakini mwanamume anafichaga dhambi. Ndio maana makanisani wahubiri wanapaswa kuwa makini na wanaume. Unamwambia hebu jamani, leta simu yako, leta simu yako. Lakini hata hiyo ya simu ni mambo ya kitoto, ya kijinga. Kama hujaokoka, mimi nikikuangalia hivi, maana nikiangalia mtu ambaye anachezea wokovu, yani huwa ninakasirika sana, ninahuzunika, naweza nikadondokwa na machozi. Huyu anajua anachokichezea. Wengi wanatamani, kuna wale wanaolala baa kwa sababu ya mawazo. Kuna wale wanaotembea kwa manabii wa uongo mpaka mwanamume analia machozi kwa sababu anatamani tu uzima. Kuna wale wamelazwa hospitalini wanatamani tu, hebu niinue tu mdomo niinue tu kichwa nikaseme asante Bwana, ningali kwenye kitanda cha hospitali. Ameshindwa. Hiki kimtu kinapata uzima hapa. Ndio maana mimi ni mwepesi wa kukufukuza kanisani ukileta mchezo. Ni mwepesi na urudi. Nakupa suspension. You must go and realize that I'm playing games with a mighty God. Lazima uende uchunguze ujue kwamba ninacheza mchezo mbaya na Mungu aliye hai. Hapa nikipoteza hiki hakuna siku nitaokoka tena, bali nitakuwa mali ya Jehanamu. Ndio maana holiness without strictness is not holiness. Mhubiri akihubiri utakatifu bila ukali hawezi, hakuna utakatifu hapo. Utawazaa watu ambao wana dhambi za siri. Ndio maana lazima uwe mhubiri ambaye hupendi sadaka, hata ikiwezekana fanya kazi. Wahubiri wafanye kazi. Na tena wahubiri muwe na uhusiano mzuri na Mungu. Wengi wenu hamna. Ndio maana mshirika atakuja, naomba ushauri. Unaanza kama mwanafilosofia mmoja wa Marekani alivyosema ya kwamba everything that we do begins in the mind.
Hiyo mambo ya masomo hayawezi kuvumbua. Ukiona mtu ambaye ameokoka anataka ushauri, jua kwamba huu ushauri lazima uanzie rohoni, maana uokovu wake unachezewa rohoni. Kwanza, jambo la kwanza, ushauri wa kwanza ni maombi. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu na huyu, huu moyo Bwana ukauguse. Tayari unaanza kuguswa. Sasa unaugusa kwa maneno yako. Baada ya kuomba maombi hayo, unaugusa kwa maneno yako. Ndio maana mtu akikuja na kulilia shida na anataka Mungu, omba kwanza. Baba, nakualika uguse, mguse mtu huyu, kinywa hiki ni chako sasa, chukua usukani. Na maneno yanaanza tu kukuja tu mwenyewe tu, unaongea tu maneno yakitoka yakitoka, yakimwingia, yakimponda moyo na akabadilika akaokoka. Haleluya! Ndio maana lazima uwe makini na wanaume, na pia mwanamke umakini wake ni ukali. Lazima uwe mkali kwa mwanamke na lazima uwe makini kwa mwanamume. Hayo ni mambo mawili, uwe makini kwa mwanamume na uwe mkali kwa mwanamke. Alafu ninyi mkitaka kuutunza wokovu wenu wanawake, lazima muwe wakali kwa ninyi wenyewe. Kuwa mkali kwa mwili wako. Na maana nini? Sio kwamba dhambi ya mwili ni usherati tu. Kuna dhambi nyingi na usherati ni mwingi. Kuna usherati wa kiroho, ya maana kwamba atendaye dhambi anatenda usherati wa kiroho, maana anamwabudu Ibilisi katika matendo yake. Amemkosa kumwabudu utakatifu ambaye ni matendo matakatifu. Na pia kuna usherati ambao sehemu zako za mwili zikionekana tu zinawaumiza wenzako, zikiwaumiza wenzako wanatenda dhambi. Kwa hiyo udongo tu huu unafanya nafsi yako inatupwa kuzimu. Jichukueni, angalia roho yako iwe ya thamani kuliko mwili. Ukiweka umakini kwa mwili wako unatenda dhambi. Sijasema wanawake waanze kuvaa magunia. Mtu akivaa nguo kubwa kumliko anatenda dhambi. Ndio maana niliwaambia wanaume wajisitiri. Na mtu akivaa nguo inayombana pia anatenda dhambi. Haleluya, glory. Huwezi vaa nguo kubwa kama hii kanzu yangu hii. Navaa hivi kwa sababu na mimi mwenyewe Roho Mtakatifu alitaka iwe hivi. Lakini inafaa hii kanzu hata niende ikue hivi vizuri. Ukivaa vitu vikubwa unamwaibisha aliye ndani yako. Na ukivaa vitu vidogo, kujisitiri sio kuvaa nguo kubwa. Utaona mtu amevaa kunguo. Hapana, vaa nguo ambayo inakutoa vizuri, uko vizuri, sio kubwa, sio ndogo. Usionyeshe sehemu zako, hata wanaume usionyeshe sehemu zako. Vaa nguo inayofikia hapa. Haya ni mambo ambayo roho inapaswa akufunze, na haya ni mambo ambayo ukianza kuyatenda haya ndani pia inaanza kuwa sawa. Usiwaangalie angalie wanawake. Ukimwona umemwangalia mwanamke mara ya kwanza, ukamwangalia mara ya pili, wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. Nini ambacho kimekukumbusha angalia tena? Ni dhambi. Ukimwangalia mara ya kwanza na ukiendelea, yani unaona hakuna tofauti, umeshinda hiyo dhambi. Hiyo dhambi umeizidi. Lakini ukiangalia, wewe ni mwenye dhambi, hujaokoka wewe. Jambo jingine, leo ni siku ya ushauri tu. Ni ushauri katika ndoa. Mimi sijaoa, lakini najua ndoa kuliko ninyi ambaye mmeoleka na kuoa. Kama hujaoleka na umeokoka ukajazwa na Roho Mtakatifu, una nafasi ya Mungu kukupa mume. Lakini mume atakayekupa Mungu hakuji kwa maono na ndoto. Akija ni hint tu. Na ukiwa kijana uliokoka ama binti uliokoka, wakati wa kupata mchumba, condition ni moja, Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kwamba utambadilisha aokoke. No.
One condition, una roho wa Mungu? Hapana, don't come close to me. Lazima awe kama wewe. Mtu aliyeokoka huwa haowi kwa sababu ya love ama mapenzi. Hili ni jambo ambalo mbingu ilikusudia. Hayo ni ingredients tu, lakini huwa anaoa kulingana na Roho Mtakatifu. Unaona, huyu ni mwanamke, mwanamme, ana roho, ana roho. Huyu roho mwenye ako hapa ndiye ako hapa, kwa hiyo anavutiana. Kwa hiyo si Roho Mtakatifu kuna siku anaisha ama anachoka kukaa ndani yako? Hapana. Ndio hivyo, hutawahi choka na mme wako ama mke wako, ama hakuna siku ambaye mtatengana. Alafu sasa after Roho Mtakatifu, huwa Roho Mtakatifu ni nini? Si ni upendo. Tunda la Roho, Wagalatia 5 kuanzia 16 19. Tunda la Roho ni upendo, amani, upendo, amani, kweli, uaminifu. Sio ndo mambo ambayo yanahitajika ni katika ndoa. Enda soma Wagalatia utapata upendo, amani, uaminifu, upole, uvumilivu. Hiyo ndo mambo ambayo yanatakikana katika ndoa. Kwa hiyo ndoa isiyo na Roho Mtakatifu iko kwenye level za hatari. Wokovu wako ni wa ajabu, ni wa hatari. Kwa hiyo watu wataanza, mtumishi, hivi Mungu alitaka nioleke? Kama umeoleka na uko hapa, huyo ndio mume ambaye Mungu alitaka ukuwe na yeye. Mimi wasiombei watu kuhusu ndoa. Ukiona nimekuombea una kibali cha juu sana. Huwa siombei watu kuhusu ndoa. Nakuuliza tu, una Roho Mtakatifu? Yes. Haya, sasa Roho Mtakatifu, kama una Roho Mtakatifu ndio kibali sasa nitasema Baba ubavu wake na aje, lakini ana roho. Lakini kuna wale ambao wameokoka kama tayari wapo kwenye ndoa. Uko na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa na tabia ambazo mme wako atazifurahia na likely. Ukiona tu Mungu amekujaza na Roho Mtakatifu katika ndoa ambayo uliingia kama hujaokoka, jua tu kuna siku mme wako ataokoka. Kuwa na uhakika 100% kuna siku mme wako atampenda Mungu sana kama unavyompenda. Roho Mtakatifu anaambukizana. Ndio maana mimi nikikutia mkono wangu juu yako na unaanza kunena kwa lugha. Ndio maana Paulo alipokutana na wanafunzi wa Yohana alitia mkono juu yake na wakaanza kunena kwa lugha. Petro alitia mkono wake juu ya Wasamaria wakaanza kunena kwa lugha. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto unaoambukizana. Wewe unakaa tu na mume wako akiona tabia za uungu, kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndiye anajua jinsi ya kuinjilisha, sio kumkalisha mume wako chini. Waefeso 5 mstari wa 6 imeandikwa, atendaye dhambi ni wa shetani, naye Mwanamke mwenye hekima. Nitakuja kufunza kuhusu mwanamke ni kitabu gani? Methali. Lakini hayo ni mambo ambayo sihitaji kuyafunza. Lakini hayo mambo madogo madogo ndio yanakutupa jehanamu. Ndoa imekuwa kitu ambacho kinawatupa wengi jehanamu. Kuna mtu anaacha wokovu kwa sababu ya ndoa. Kuna mtu ana backslide kwa sababu ya ndoa. Kuna mtu haombi kwa sababu ya ndoa. Hallelujah. Wale ambao hamjaingia kwa ndoa mna nafasi nzuri kuliko wale ambao tayari walikuwa wameshaingia. Nimekuambia usiingie kwa ndoa kwa sababu ya upendo. Ndoa ya mtakatifu kwanza, wakati wa ndoa ndio shetani anajua atakushikia hapo. Wakati wa ndoa ndio uwe makini, sio kila mtu anayekuja kwako kwamba ameletwa na Mungu. Ukiona ndoa yako watu wanakuja wengi wa kuchagua, jua sasa hapa ni hatari. Jua ni hatari. Hapa huenda shetani watu karibu 90 ni wa shetani, mmoja wawili ndio wa Mungu. Tena Mungu kabla akupe mme ama mke huwa anawapea mtihani. Ukiwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni nani? Sio mtu anayehubiri peke yake. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo yeye jambo ambalo hufanya, huwa anajua utataka kuoleka ama kuoa siku gani, mwezi gani, mwaka gani. Kwa hiyo huwa anamulika watu wawili. Biblia inasema kwa habari za mashahidi wawili jambo linatimilika. Huwa anamulika vijana wawili peke yao. Sasa akiwamulika Muda mwingi huwapatia 1 year, anamulika tu matendo yao. Yule ambaye ata backslide atatolewa na huyu ndiye analetwa. Ni hivyo tu. Hivyo ndio sasa Mungu anapanga ndoa katika roho. Ninyi hamuoni. Ndio maana ukiomba ukiona Mungu hatimizi, Mungu pia pengine anakupima. Anataka akupee mtumishi wake mahali fulani. Lakini wewe mwenyewe uko kwa mtihani na ujui. Ukiona unamuomba Mungu nipe ndoa na unaona Mungu anakupa majibu lakini yako kwenye mafumbo mafumbo, majibu ambayo yanakushangaza, zidi kuomba na ujitunze. Unaweza ukaibiwa mtihani na Roho Mtakatifu kuwa hivi na hivi. Kwa hiyo Mungu anakuweka kwa ajili ya mtumishi wake, lakini anapima kwanza, anakupa karibu duration ya 1 year, akikusoma tu tabia zako, akikuangalia tu tabia zako, ndio saa ruhusu uolekee mtumishi wake. Mungu sio wa mchezo, anakusoma tu tabia zako. Sasa usidhani umekuwa mzinzi alafu ufike wakati wa kuwa unahitaji kuombewa ndoa. Utaenda kuezeke, alafu utapatana huko na kahaba mwenzako. Lakini kama umekuwa mwaminifu, Mungu huwa anakupa kipindi fulani, na inakuja tu kimchezo na unajipata upo kwenye ndoa. Hiyo ni wale ambao hiyo mambo ambayo hamjaoa ama kuoleka. Lakini wale ambao napenda, wale ambao tayari wako kwa ndoa, kama wewe ni mke wa tatu ama mke wa pili, ukijua umeokoka ukiwa hapo, hiyo ndio ndoa yako halali. Na ukijua kwamba umeokoka ukamjua Mungu kama una wake watatu, hao ni wanawake wako. Lakini ukimjua Mungu ujazwe na Roho Mtakatifu, alafu utoke kwa ndoa uende huku, hakuna siku. Ndio maana Christine Shusho hana Mungu. Ukiona pasta na mke wake wamekosana, ina maana kuna mtu mmoja hapa amemwacha Mungu, na muda mwingi huwa ni mwanamume. Ukiona mchungaji wako kama Shusho, ukiona ndoa za waimbaji wengi ziko hivi, ni kwa sababu Shusho alipoanguka kwenye wokovu, Roho Mtakatifu akatoka ndani yake, ikabakia sasa hakuna mvuto. Kama hakuna mvuto, kuna nini? Kuna chuki. Kwa hiyo ndio ikabakia chuki mpaka wanatengana. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye ameachana na mke wake, inamaanisha ameanguka kwenye wokovu. Akiwa mwanamke kama ni mwimbaji ameachana na mume wake, ameanguka kwenye wokovu. Yes, apai resize. Wacha na vitu ya kikosi kazi, sijui jibu, sijui fomu, sijui ufanye nini na hapa ni Mungu anakumulika. Mimi kanisani kwangu hata ukija ukiweka fomu, utaweka fomu, nitaenda kuishi na wewe penye unaenda. Lakini Mungu achunguza, wacheni kazi ya Mungu iwe ya Mungu. Watumishi huwa wanataka kufanya mambo yote ili waonekane kuwa ni Mungu, lakini hamuwezi. Ribre ailaika. Kwa hiyo jihadhari na waimbaji ambao hawako kwenye ndoa zao, msiwasikilize. Ukitaka kusikiliza nyimbo za Shusho, sikiliza zile nyimbo za mwanzo zile kwanza, tukitoka kwenye neema hii, zile za mwanzo zile za Bwana umenichunguza, hizo za mwanzo hizo. Rose Muhando, sikiliza hizo za mwanzo, usisikilize za sasa hivi, zina roho chafu nyuma yake, zina ajenda ya kishetani. Na mwasomi kiwasikiliza watu wengi, mtaishia kutengana katika ndoa. Hiyo ndio sasa agizo amepewa kuzimu. Tokeni katika ndoa, nendeni kaimbe nje ya ndoa. Shetani anajua mwenye dhambi akiimba hiyo wimbo haiokoi, haisaidii, inakupitishia muda, inakupa kuridhika kwa uongo kumuhusu Mungu. Kwa hiyo usikiza hata Shusho anaimba akilia machozi sasa hivi, hapana, haikupi kuridhika. Kwa hiyo inakuridhisha uongo, inakumwagia Roho Mtakatifu wa uongo anayekuonyesha kwa ni katika dhambi umeridhika. Achaneni na wao, wao waongo, wao waongo. Ukitaka kujua mtumishi ameanguka, angalia mwanamke wake. Ukimwona mke wa mtumishi amejawa na dhambi, anasuka nywele na mapambo, unajua kwamba Mungu hayupo hapo. Hawa wamebadilisha Mungu kuwa mwingine. Lakini ukiona wakitengana muda mwingi, mme wa huyo mwimbaji amesimama na Mungu, Mke wake amejawa na dhambi. Kwa hiyo shetani na Mungu hawakai kwa nyumba moja, wanaenda hivi. Na ukiona mapambo yanaingia katika wake wa watumishi, ukiwa tu mtumishi wote hata anaomba, angalia Bwana, uangalie, mpaka analia machozi, lakini mke wake amejipamba. Never, no, si Mungu, kwa sababu Mungu sio mwenye dhambi. Mungu hawezi akajipaka mavitu akasuka nywele, angalia Bwana. Hiyo ni roho, roho inatupwa juu yenu. Na unajua tu hapa hawa wamebadilisha Mungu kuwa mwingine, lakini huyu mume wake ana pretend bado anaabudu yule Mungu, lakini kutumia mke wake, maana mwanamke ni chombo ambacho kinaonyesha dhambi zake haraka na utakatifu wake haraka kuliko mwanamume. Ndio maana ukimwangalia mwanamke mtakatifu utamjua amefunga kitambaa, hajatumia mapambo, yuko sawa, amejisitiri. So unajua tu huyu ni mtakatifu. Lakini mwanamume mwenye dhambi na mwenye sio mwenye dhambi, utajua kweli? Huwezi mpaka pengine usikie kuongea kwake. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu, nashukuru kwa neema hii ambayo okay. Lakini mwanamke ukimwangalia tu hivi umejua huyu hapana. Dhambi za mwanamke huwa zinaonekana haraka kuliko za mwanamume. Ndio maana pia wanaume wengi wasipokuwa makini, jehanamu. Kanisa ambayo wanaume wengi ambao wapo makanisani, na pia nashukuru kwa sababu mwanamume akimshika Mungu ni kama magnet. Hivi mwanamke wewe utatoka uanguke, lakini yako tu hapa. Ndio maana Mungu aliamini, aliamua kumpa Adamu maagizo, sio Hawa. Maana alijua huyu ninampa maagizo dakika 10 amesahau. Lakini wacha niambie huyu mwanamume atakuwa anamkumbusha. Ndio maana mwanamume lazima awe mlinzi na awe provider wa ndoa yake. Lazima mwanamke awe na ulinzi, awe na utulivu na ushauri wa kila aina, kupewa moyo. Aliumbwa hivyo ndio ndoa iwepo. Mwanamke angekuwa mgumu kama ninyi, hamngekuwa na ndoa. Ndio maana mwanamume ambaye amefeli kwa majukumu yake, Biblia inasema nini? Kitabu gani hapa? Kati ya barua za Paulo, Paulo anasema ya kwamba, sijui ni Waefeso, I think Waefeso. Waefeso ni fupi, naenda kasome tu. Paulo anasema ya kwamba asiyeweza kuwatunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani yule mlevi ambaye anabugia pombe, yule mlevi ambaye anabugia pombe anakaa kwenye vilabu, yule mlevi chakari kabisa wa kulala mitaroni, huyo mlevi ni mzuri kuliko yeye ambaye anasema ameokoka, halishi familia yake. He can't provide for the family. Wanaume mnayosikiliza, kama wewe huwezi ukalea watoto wako vizuri, huwezi ukalea mke wako vizuri, basi kuwa na uhakika wa jehanamu, hata uwe kila siku kanisani. No. Asiyeweza kuwatunza wa nyumbani kwake ni mwovu kuliko asiyeamini. Mtu asiyeamini ni shetani. Maana shetani ndiye anakuwa ndani yake ambaye ni dhambi. Kwa hiyo kama we ni mwovu kuliko shetani, ina maana Mungu hata anamuona shetani kuwa ni mwema kuliko wewe mwanamume ambaye hutunzi familia yako. Lazima ukae kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake, usurround familia yako, maana Mungu anakutumia wewe kisha mwanamke. Huduma mwanamke asiruhusiwe kuwa, hakuna viongozi wa kanisa, hakuna sijui madikon, manini manini manini. No. Kanisani ni watumishi tu. Pengine ni kwenye kikundi cha wanawake unachukua wanawake wazee, wazee wanne, mamajusi wanne peke yao. Ushauri wanawake wanaendea wanawake hao. Ndio kanisa lisimame. So ninyi mnavyofanya. Haleluya. Nadhani Mungu akipenda.
Lakini hili jambo limewekwa akiba kwa Mungu. Naweza nikawa na huduma Nairobi wakati wowote. Hallelujah, glory. Sijui muda, sijui mwaka, lakini naamini ni hivi karibuni, wakati wowote naweza nikawa na kanisa kubwa sana Nairobi. Lakini litaitwa Citizen of Heaven. Hallelujah. Kanisa kubwa sana Nairobi. Nadhani wanangu wa Nairobi mtaweza kushiriki hapo. Hapo kila mtu, hata tukue 16,000, kila mtu atakuwa ananena kwa lugha za malaika. Hapo ndo sasa watu watajua kweli pia watumishi wa ukweli ni hatari kuliko hata manabii wa uongo. Unajua siku hizi watu wameogopa sana manabii wa uongo. Haleluya. Nese prisaini, kwa sababu wanatenda tena miujiza midogo midogo, lakini hawajakutana na umeme, hawajakutana na Roho Mtakatifu wa kweli, wakaona ishara. Farao ni kati ya manabii wa uongo. Musa anatupa nyoka, anatupa Musa akameza zao. Ina maana kitu cha Mungu ni kikubwa kuliko cha shetani. Kwa hiyo jiuliza kama kina Ezekiel viwete, sijui anasema nini. Sasa je, na hiyo kanisa itakuwa kwa CBD. Itakuwa inaitwa Citizen of Heaven. Raia wa mbinguni, maana kila aingia hapo lazima ataurithi ufalme. Itakuwa moto fire. Haleluya. Lakini muwe watakatifu. Na kanisa kubwa kiukubwa litakuwa online. Nitahakikisha nimetupa mahubiri sana, kwa sababu najua madhabahu makubwa ni YouTube. Na ndo wanawake wamejaa huko. Shalom, shalom. Ushuhuda, ushuhuda. Nilikuwa hivi. Ndio maana Promova, mnaona Promova? Ushuhuda mwingi wa uongo wanatoa wanawake. Kwa hiyo mwanamke kuhubiri atumie Biblia tena, asome pale ambapo anahubiri. Asome kama Yohana 11 na pia ushike Biblia. Oh kweli. Mwanamke hapana. Mwanamke ni chombo kikubwa kinachoangusha ufalme wa Mungu. Na pia mwanamke ni chombo kikubwa kinachojenga ufalme wa Mungu. Lakini kinachotakikana kwa mwanamke, mfinyilie sana kwa wokovu. Akitenda wewe unasema hili. Kwa nini umetenda hili? Utaona anamuogopa Mungu na anakuwa chombo hatari. Ukimpa tu microphone hivi, umwambie nataka ibada, abudu. Akiimba hapo viwete wanainuka tu, kwa sababu atajiachilia na nguvu za Roho zinashuka ndani yake. Huyo Roho akishashuka ndani yake, akiabudu hapo, unatoka hapo umeshiba Mungu. Umeshiba hata hujaomba, utajikuta unaomba. Lakini mwanamume unamwambia abudu, utampata. Nyimbo za ibada ni za wanawake. Haleluya. Worship ni za wanawake. Akiworship tu amefunika macho, yaani unajua ni roho ndiye ana worship. Lakini mwanamume ata worship akikumbuka Bwana Yeshua alihubiri kwamba usiposaidia familia yako, usipo provide for the family, utatupa kuzimu. Sasa hivi kweli. Lakini mwanamke anajiachilia na malaika wa sifa anashuka. Ndio maana worship mbinguni sio malaika wanaume wanayeabudu. Wao wana praise. Wana praise. Ni wewe, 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 ni wewe. Praise ni wanaume. Lakini worship waachieni wanawake. Hata kwenye madhabahu waachieni wanawake wa worship. You shall see malaika wanawake ndio huwa wanashuka ndani yao wakati wa worship. Mimi nasema kwa sababu nalikuwa mbinguni, najua ya huko. Hallelujah, glory. Rebre ISS. Akisimama hivyo malaika mwanamke anashuka, anafurika ndani yake. Ndio, nani kama wewe? Nani kama? Yaani hapa yani kinachofanya mwanamume pengine awe na level za juu sana.
Kwa sababu ukianza kuworship lazima huyo malaika akuwe amekuingia immediately ili aanze, ama aingie dakika kidogo baada ya kuanza. Lakini ukianza kuabudu, yani utajawa na shetani pia ataingia. Sasa malaika anashindwa kushuka. Ndio maana mwanamume pia anayefungua moyo sana, kutakuwa na malaika mmoja anamwingia ndani yake, lakini ni malaika mwanamke. Nani kama wewe? Hivyo sasa ana worship vizuri. Worship is for women. Praise is for the man. Evangelist most of the time is for the women. Evangelist ni ya wanawake. Sasa swali ni mwanamke anaweza akahubiri crusade? Yes, that is evangelism. Na kuhubiri nini? Kuna watu niliona watu wanahubiri, mimi nimetoka mbali kabisa, yana hata umsikii. Ambia watu maneno. Mungu anatenda, Mungu anaweza, watu wakusikie. Haleluya. Hakuna sijui karama ya kuhubiri na mwalimu, hapana. Kwenye crusade ni ushuhuda. Ninamuinua Mungu alikonitoa, ameniinua toka chini. Nimemuona Bwana wakati dhambi zimekuwa zikinitawala. Sasa nafurahia nimeokoka. Hiyo ndio crusade. Nafurahia uokovu. Ninafurahia kwamba nimeungama dhambi zangu. Nafurahia naelekea katika uzima wa milele. Lakini sio unaanza uokovu. Tufungue Marko mlango wa 3 mstari wa 4. Kidogo tufungue Yohana 6 mstari wa 7. Tufungue Mathayo. Hapana. Ni ushuhuda mwanamume ama mwanamke. Huduma nyingine ni gani ambayo ipo kanisani? Si hizo huduma tu. Hakuna uongozi kanisani. Hakuna uongozi. Kiongozi ni Roho Mtakatifu na mwana wa Adamu ndio kiongozi peke yake. Pengine nitaweka mahali watumishi wasimamizi. Lakini namuomba Baba, jue tu nikianza kutumika, the moment nafungua kanisa, huduma itaanza kusambaa taifa lote. Sijui kutakuwaje. Ubaya wa serikali za dunia huwa zitajaribu kumuua Mungu, lakini Mungu ni nani? Hawatatenda lolote. Lakini mkiona huduma ikizagaa mara moja, jueni basi unyakuo umefika. Jueni niko karibu kukufa, na jueni unyakuo umefika. Kukufa ni nini? Niko karibu kutimiza unabii Marekani. Na sijui ni muda gani, lakini najua ni muda ambao ungali hai. Kama mimi nitakufa, si ni muda ambao ungali hai? Kwa hiyo hata nyumbani wanajua tu nina maagano ya kwamba sijui mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuondoka duniani. Najua wazazi kama mama yangu hapendi kusikia kwamba nitakufa, lakini ukweli ni kwamba sitaishi muda mrefu. Sitaishi muda mrefu. Nitaishi muda mchache sana, kisha nitauawa. Nitauawa ili kutimiza unabii. Kwa hiyo ishakubalika, maana unabii haiwezi ikaombwa itoke. Petro alijaribu, naenda kwa ajili yako, akaambiwa rudi nyuma Ibilisi, maana ni sharti ni uawe. Kama nakubali kuuawa kwa sababu ya Injili, wewe unasema nini wewe mwanadamu? Ninyi mnasema kwamba oh, mtumishi anakufuru. Mimi mtu anayekufuru akubali kuuawa wakati anajua anaenda jehanamu. Mimi nakubali kwa sababu najua nitafufuka tena, maana mimi sina mwanzo sina mwisho, sifi. I am immortal. Yes, katresai. Lakini baada ya kutimiza unabii, baada ya kuandaa kanisa. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu sijui kama ni Nairobi, sipendi miji, sipendi cities, sipendi Nairobi, sipendi Nakuru, sipendi hizi miji miji. Napenda reserve, napenda nyumbani kwetu, napenda kukaa huku. Nilikuwa nianzishe nifanye tu kanisa kubwa huku, wengine mtakuwa mkinionea online, atakayetaka kuja kuniona atakuja. Lakini nilikuwa napenda nijenge madhabahu makubwa ambaye atasomba wanangu wote watajaa humo siku ambaye wamehisi kuja kuabudu. Lakini ni kama pia itanibidi Lakini okoka sasa hivi, moyo wako ubondeke, moyo wako uwe tayari kufanya marekebisho, kufanya maagano na Mungu. Na kushauri kuomba sana, na kushauri kusoma Biblia, utapata wokovu. Haleluya! Asanteni sana, mkapate kubarikiwa. Asanteni sana. Kama una swali waweza kuuliza kwenye comment, kujibu. Na pia kama unahisi kutusi waweza kutusi, maana hilo swali sio kwamba nikikujibu hapa halitasomwa siku ya hukumu. Usidhani utakapotubu hii unisamee Mungu, dhambi zitasamehewa. Zimesamehewa, lakini zimewekwa mbinguni. Kuna kitu inaitwa jumba la kumbukumbu. Jumba la kumbukumbu, ukitoka kwenye nyumba ya hukumu utapitishwa kwenye nyumba za hukumu. Ni vyumba ngapi? 23 ama ngapi? Vyumba vya hukumu like 23, 23, idadi kama hiyo. Ukitoka hapo utaingia sasa kwenye chumba cha kumbukumbu. Ukitazama huku kuna bahari ya kioo. Haleluya! Hiyo bahari ya kioo iko na moto juu yake. Ndio maana kuna pia andiko limeshuhudia hili. Paulo alionyeshwa hiki ninachokisema. Kuna bahari ya moto. Hii bahari ndio maana Paulo anasema kila kazi itapimwa kwa moto, nayo ikiteketea hustahili mbinguni, nayo isipoteketea au mbinguni utaingia. Kwa hiyo baada ya kuambiwa dhambi zako ukipita, dhambi zako ukipita, dhambi zako ukipita, unajua dhambi zako zote. Kwa hiyo mmekubaliana kwamba kweli ulitenda. Kila mtu, si umeokoka baada ya kutenda dhambi, utasomewa. Baada ya kusomewa hizo dhambi zote, utaingia hivi. Ukiingia hivi utapata jumba kubwa. Lakini ukiingia kuna barabara inaenda hivi, hiyo jumba liko hapa. Huku on your right side, si unaenda hivi, on your right side utaona bahari kubwa isiyo na mwisho, lakini imejawa moto, yani imejawa moto. Huo ni Mungu kwa mfano wa moto. Kazi zako ni matendo yako sasa. Kwa hiyo watu ambao wataenda, kuna yenye inaingia hivi kwenye jumba la kumbukumbu, kuna wale yenye inaenda hivi Jehanamu. Baada ya kutoka kwenye vyumba vya hukumu huku, kama hukumjua Kristo na hukuwahi kuokoka, utachukua on your left side. Si umeangalia hivi on your left side? Ndio maana unasikia wakiambiwa wale wenye upande wa kushoto wataambiwa tokeni kwangu, maana jehanamu iko kushoto. On your left side utateremuka chini kuzimu sasa, lakini on your right side utaenda hivi, utaona bahari kubwa kubwa ya kioo, lakini kuna moto unaoteketea. Kwa hiyo ukiingia hivyo ni jumba la kumbukumbu. Hili jumba la kumbukumbu ina maana dhambi ulizotenda tangu mtoto zinakumbukwa. Dhambi ulizozitenda tangu mtoto zinakumbukwa, kwa hiyo zitasomwa. Alafu anasema kwamba unasema nalimkubali Mwokozi kuwa ni Bwana na Masihi katika maisha yangu. Utaambiwa tunashukuru sana, damu ya mkombozi imetosha, damu ya Mungu aliye hai imetosha. Tuonyeshe matendo yako, kama Yakobo inayosema tu. Si umeonyesha imani yako kwamba unamwamini Mwokozi? Si umesema unamwamini Mwokozi? Utaambiwa tuonyeshe matendo yako. Nionyeshe imani, mimi nikuonyeshe matendo. Imani bila matendo imekufa. Mnatoka nje na malaika wako. Nimekuambia kila mtu ana malaika wake. Mnatoka nje na malaika wako. Mkishatoka nje, mnatoka hivi, mnaingia hivi. Hiyo ni bahari. Matendo yako yanaonekana kama mchanga wa dhahabu, dhahabu ndogo ndogo. Kama umejawa na Roho Mtakatifu, unaonekana mchanga wa dhahabu, dhahabu ndogo ndogo kwenye ni kama kitu kama gunia la dhahabu. Haleluya. Kama una roho unanena kwa lugha, gunia la dhahabu. Kwa hiyo malaika anachukua na anaweka mguu wake wa kulia. Mguu wake wa kulia ni kwa wale walio Okolewa chini ya neema ya mwana wa Mungu asimamaye mkono wa kulia, ndo Yeshua Mwibrania. Ninyi malaika wako ataweka mguu wa kushoto juu ya kingo ya hiyo bahari. Mguu wa kushoto, hiyo bahari itajua automatic ya kwamba huyu ni mtu aliyeokoka chini ya Kristo wa mataifa. Lakini akiweka mkono wa kulia itajua kwamba huyu automatic, itajua automatic na inasoma Yeshua, Yeshua wa mataifa, Yeshua wa mataifa kutoka kwenye nchi ya uvumi wa mabawa, na inakutrace. Yani akikanyaga mkono mguu wa kushoto kwenye bahari na inakutrace kwa ulikuwa unaishi wapi, uliokoka lini na ulikufa lini, ama unyakuo ulitokea lini. Akikanyaga hivyo na inasoma Yeshua Mwibrania, Yeshua wa mataifa. Mimi sasa ikishasoma hivyo injili yangu sasa utapimwa matendo yako kwa injili yangu. Haleluya, glory. Utapimwa matendo yako kwa injili yangu sasa. Lakini akikanyaga wa kulia na inasoma Yeshua, Yeshua wa Nazareth. Kwa hiyo utapimwa matendo yako kwa injili yake ya mafumbo ambayo ulijua tu. Kwa hiyo anachukua hiyo matendo yako yenye dhahabu ndogo ndogo. Hizo dhahabu zina uwezo wa kuongea, maana ni Roho Mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo akichukua anatia juu ya hiyo bahari. Akitia juu ya hiyo bahari, ukiona bahari ni kama inamulika ikibadilisha, inamulika ikibadilisha, inamulika hiyo dhahabu na huo moto inabadilisha, inamulika mara ya kwanza, yani inatoa ushahidi mara mbili. Ushahidi wa Torati inamulika mwanga mmoja vu. Ni kwa sababu akiweka hivyo hiyo gunia inaenda katikati ya bahari, wewe unaiona hivi yote, umesimama hapo ndio huko tu. Ndio maana waambia kuweni makini na matendo yenu ya wokovu. Ukisimama hapo, hiyo bahari itatoa mwanga mkubwa mara moja, vup ya Torati, tena inakaa tena inatoa vup ya Agano Jipya. Ikishatoa hivyo, na hilo linarudi huko, likistahimili huo mwanga, lijachomeka hilo gunia na dhahabu ndogo ambayo ni matendo yako, unaambiwa unaona ule ufalme, twende mwanangu, asante sana kwa maana ulinisikiliza. Utaambiwa njoo kwangu wewe uliyebarikiwa, urithi ule ufalme, na mnapanda. Lakini ukiona imetoa mwanga wa kwanza ikastahimili, mwanga wa pili ikachomeka, na ndio wengi wanatupwa jehanamu kwa sababu ya mwanga wa pili, sio mwanga wa kwanza. Mwanga wa kwanza Torati, wengi wanaipita, hata wa sasa hivi ambao wamekufa mnawajua watumishi wanaipita. Mwanga wa pili ni Agano Jipya ambalo ni utakatifu wa juu sana, na inateketea na unatolewa tu hivyo, na unashukishwa kuzimu ukilia machozi. Lakini ninyi kwa mimi itatoa mianga mingapi? Itatoa mianga mitatu. Ndio mjue mataifa ni vigumu kurithi ufalme wa mbinguni kuliko Waibrania. Haleluya! Na pia ni vyepesi mataifa kuona uzima wa milele kuliko Waibrania, maana wao waliokolewa kwa mafumbo mafumbo, lakini mimi nimewafunulia wazi. Ukiamua kuishi unaishi, ukiamua kwamba hauwezi, hauwezi. Kwa hiyo itawekwa mguu wa kushoto. Mbona aeke mguu asiweke mkono? Kwa sababu mguu inasimamia injili katika roho. Kwa hiyo akiweka injili ya kushoto inamaanisha mwana wa Adamu wa kushoto ambaye ni wa mataifa. Kwa hiyo injili yangu inainuka, hiyo ndio itakuhukumu. Ndio maana nawaambia kila wakati, amini maneno yangu, amini maneno yangu, kwa sababu najua ninachokifanya. Akiweka wa kulia, hiyo injili ya Agano Jipya inainuka. Kwa hiyo ninyi ateka hivi, wanasukuma matendo yako, wewe unatetemeka tu. Inamulika vup, Torati inastahimili, vup, Agano Jipya inastahimili. Ya tatu vup, sasa injili yangu ambayo imepita mpaka Agano Jipya, vup, ikistahimili, basi nenda kwenye ufalme mwanangu.
Twende sasa, unapewa thawabu kubwa, maana aliyepimwa mara mbili hapewi kama aliyepimwa mara tatu. Hiyo ndio inaitwa mizani, unapimwa kwa mizani. Hiyo sasa ndio mbingu inakaa, nazidi kuwafungulia mbinguni. Jambo jingine, mbona hili nadhani nitawaeleza kuhusu jua na mwezi, jua, mwezi na anga. Kwa nini ukitembea unaona kama mwezi unakufuata? Hiyo ndo kamera ya mbinguni. Ndio maana ukiangalia mwezi utaona ni kama mtu anakuangalia. Ni hiyo kamera inakuangalia. Mwezi ni kamera ya mbinguni. Ndio maana inamulika wa usiku. Na mchana ni jua. Ukiangalia jua linakuchoma, hutaki kuangalia. Ni kwa sababu hata sasa hivi kamera ni kioo. Ukiangalia kioo hivi sina kuchoma macho, hutaki kuangalia. Kama kuna mwanga mkubwa, kioo ukiangalia inakuchoma macho, ni kama mabati yanakuchoma macho. Ni kwa sababu kamera ni kioo, ni gilasi. Kwa hiyo hiyo jua ndio kamera za mbinguni, ni roho, na jua ina uwezo wa kuongea, mwezi una uwezo wa kuongea. Hao ndio mashahidi wawili wa dhambi zako wa kurekodi. Jua si unaona mchana watu wanatembea wengi, wanafanya matendo mengi mengi. Ndio maana jua inamulika kila mahali na kila mtu. Ukitembea sua unaona ni kama jua inakufuata. Ni kwa sababu hiyo ni kamera inakumonita tu. Inakumonita tu. Hata ukiwa chumbani mwako, si mwangaza wa jua unamulika paka ndani ya nyumba yako mchana. Si mchana hauwezi asha bulb. Mchana jua inakumulikia paka ndani ya nyumba. Ndio ione dhambi, yani inamulika kili. Kamera inakuwa powerful ya mchana kwa sababu wanadamu wengi wanatembea mchana. Wanazini, wananyoa madenge, yani inamulika ikirekodi na imeshamaliza kazi. Kwa sababu usiku ni wachache, kuna kuja mwezi na mawingu. Mwezi pia unakumulika, kama hakuna mwezi, anga yenyewe inamulika. Kamera ya black ndio anga. Yo mjue matendo yenu yako. Mungu ni macho yanayoona dunia yote. Macho yake ni jua na mwezi. Zitashuhudia. Ndio maana ukiangalia mwezi utaona ni kama mtu anakuangalia. Kila mtu anajua hili. Hayo ndio mambo ambayo mpate kuyakumbuka na mpate kutenda mema. Kama jua linaona ulipo, basi jua matendo yako hayajajificha mbele za Mungu. Hizo ndio kamera za mbinguni. Haleluya. Hiyo ndio kamera zinamulika dunia yote, dunia yote. Na hata mawingu, unaona wingu ni kama unatembea linakufuata. Sababu pia hiyo ni kamera kivyake. Asante sana, mpate kubarikiwa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikae ndani yenu, nami nitazidi kushughulika pamoja nanyi. Ningalipo duniani nitawalinda kwa jina langu, nami nitawafanya kuwa wanangu milele na milele. Usiogope, usiogope, usiogope. Jipe moyo mkuu, kuwa mwenye kuomba, kuwa mwenye kustahimili, na utayashinda majaribu. Katika jina la Yeshua, na bariki njia zenu, na bariki mioyo yenu, na bariki mili yenu, na bariki afya zenu, na wabariki ninyi. Iweni hai kama nilivyo hai, nanyi mtapata kurithi mji mtakatifu. Haleluya.